Hatimaye mshambuliaji wa klabu ya Juventus ya taifa la Italia, raia huyu ambaye anatumikia taifa la Ufaransa, Paul Pogba, amekiri kwamba ni kweli aliwahi kushirikiana na mganga ambaye anatajwa kuwa ni wa kienyeji kwa lengo tu la kumsaidia yeye kiafya, lakini pia kuisaidia taasisi ambayo imekuwa ikishughulika kutoa misaada kwa watoto waliopo katika bara la Afrika. Kwa mujibu wa gazeti la Daily Mail la taifa la Uingereza, Paul Pogba ametoa kauli hiyo akizungumza na askari wa polisi katika jiji la Paris walipokuwa wakifanya naye mahojiano. Itakumbukwa hivi karibuni kaka wa Paul Pogba, Mathias Pogba, alijitangaza katika mitandao ya kijamii tena kwa kurekodi video kabisa akisema kwamba ndugu yake huyo Paul Pogba aliwapa fedha za kumlipa mganga wa kienyeji ili kumroga Mbappe, jambo ambalo likazua hisia kali na gumzo kwa watu ambao walifikiwa na taarifa hii. Lakini Paul Pogba mwenyewe anasema kwamba mganga huyo ambaye amefahamika kwa jina la Ibrahim the Great alitumika kwa lengo tu la kumfanya Paul Pogba aepukane na majeraha ya mara kwa mara, lakini pia asaidie watoto walioko katika bara la Afrika ambao wanakabiliwa na majanga mbalimbali ikiwemo njaa na matatizo mengine. Habari zaidi zinasema kwamba Mathias Pogba, kaka wa Paul Pogba, huenda pengine akatumikia mpaka kifungo cha miaka 20 endapo mahakama itamtia hatiani kutokana na makosa ambayo anashtakiwa nayo yeye pamoja na wenzake wanne, likiwemo lile la kumteka Paul Pogba na kisha kumwamuru atoe fedha kinguvu wakiwa wamevalia mavazi ambayo yalifunika sura zao. Hicho ndicho ambacho kinaendelea kwa sasa katika taifa la Ufaransa huko kuhusiana na sakata la Paul Pogba pamoja na ndugu yake Mathias Pogba juu ya kile ambacho kilisema kwamba Pogba alikuwa akimroga Mbappe kwa kumtumia kaka yake ambaye alikwenda kwa huyo mganga wa kienyeji Ibrahim the Great, jambo ambalo amekuja kulikiri, lakini akisema kuwa haikuwa kwa Mbappe bali ni kwa hao watoto wenye uhitaji maalum, lakini pia yeye mwenyewe. Imeelezwa zaidi kwamba Paul Pogba alilazimika kulalamika, na hii ni mara baada ya yeye mwenyewe kuona kwamba ndugu zake wamekuwa ni kama hawana shukurani hivi na wakihusika kumhujumu katika kila analolifanya, hasa katika masuala ya fedha, wakitaka wafanyie mambo ambayo yeye ameshindwa kuyafanya, akiamini kwamba wanamtumia tu.